Ndugu wananchi kutoka Nzasa, kwanza mimi naomba niwapongeze kwamba changamoto imetokea lakini hakuna damu iliyomwagika. Hiyo ni hekima kubwa sana, nawapongeza sana kwa sababu hamkuchukua sheria mkononi, nawapongeza sana. Lakini cha pili ni kwamba hii mlioizungumza inatoka kwa jamaa yetu, haikubaliki, hakuna mtu anayekubali, na sisi tunafahamu haikubaliki kabisa, haikubaliki kabisa. Na tunaanza, tumesema operation Jumatatu, lakini kazi yetu sisi inaanza leo leo, kwa sababu nyinyi mmekuja leo, inaanza leo leo. Na faini kwa watu ambao watakuwa hawafuati utaratibu kwa mujibu wa leseni zao za biashara upande wa baa inaanzia milioni 1 mpaka milioni 50. Na tutaanza leo, nimeelekeza wenzangu hao wanaanza kazi leo na wataanzia eneo lenu pale vile leo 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 leo, na wataanzia eneo lenu pale. Kwa hiyo faini ni milioni 1 inaenda mpaka milioni 50, inategemea ni aina gani ya biashara na ukubwa wake. Hiyo ni moja hapo. Lakini cha pili, naomba ndugu wananchi tuanzishe, tumeshawaambia juzi, wiki iliyopita nimekutana na watendaji wa kata na wenye viti wa mitaa wote, na nimewaelekeza kuanzisha ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi. Kwa ninyi kama wanajamii wa eneo hilo, naomba mshiriki kwenye ulinzi shirikishi. Ni jambo la muhimu sana ndugu zangu, na mtakubali ninyi wenyewe kwamba katika ulinzi shirikishi modality yake inakuwa kwa namna gani, uchangiaji wa ulinzi shirikishi uko vipi. Mheshimiwa IGP Simon Sirro ametuletea kwenye kata zetu afisa polisi mkaguzi wa nyota kabisa. Hiyo ni moja ya mwendelezo wa jeshi la polisi, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kuja kutusaidia sisi huko mtaani. Wale wanafahamu moja kwa moja miongozo ya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti dokta, kwa sababu wewe umetumwa na wenzako na huko wananchi wote, naomba mkitoka hapa mkaliangalie hilo, mkaongea na mwenyekiti wenu wa mtaa. Na mimi nimeshamuelekeza wiki iliyopita mlipokuja hapa, niliwaita kwamba mkaanzisha ulinzi shirikishi ukoje kwenye upande wa usafi na upande wa ulinzi shirikishi. Ile michango mnaamua ninyi wenyewe kwenye mkutano mkuu wa mtaa, haamui mwenyekiti peke yake. Msiruhusu hiyo na sisi turuhusu hiyo, mnaamua wenyewe, na kila kaya, maana ni familia inahusika. Maana kwenye uchafu kila familia inazalisha uchafu. Kwetu kule vijijini utasema kaya kwa sababu nyumba moja ni familia moja. Vizuri sana, na jambo hili halijaanza jana wala juzi, lina miaka mamia na maelfu. Hata vitabu vya dini vimeandika hiyo, sio biashara mpya. Ambaye ajui aseme, nyoshe mkono hapa. Lakini sisi ni Waafrika, sisi ni Watanzania, mazingira ya kulea watoto lazima tuyajue hiyo. Mazingira ya kulea watoto ni biashara ambayo kwetu sisi Afrika ina ukakasi, ina ukakasi. Wito wangu kwa wazazi na walezi, wito wangu kwa wazazi na walezi, tuna wajibu wa kujua chanzo hiki ni nini. Ni swala mtambuka hili, halianzia hapo mnapoliona, linaanzia kwenye familia zetu, linaanzia kwenye familia zetu. Kila mtu ana wajibu wa jambo hili, sio mkuu wa wilaya peke yake, sio mkurugenzi peke yake, wala sio tarafa peke yake, au mtendaji wa kata peke yake. Hili lina wajibu wa kila mwana Kinondoni kwenye malezi ya watoto wetu, ndiko cha kuanzia. Na tunazungumza leo, lazima tuzungumze tukiangalia kwamba lazima tuishughulikie kwa malengo ya muda mrefu. Mimi kama mkuu wa wilaya nitazungumzia malengo ya muda mfupi, lakini kwa malengo ya muda mrefu ni swala mtambuka. Lazima kila mzazi, kila mlezi asimamie inavyotakiwa. Serikali imetoa elimu bila malipo, na mimi kama kiongozi nafahamu ni kwa namna gani wanafunzi wameongezeka shule ya msingi, wameongezeka sekondari. Maana ni kwamba wale ambao walikuwa wana shughuli ya zile kule hivi wote wamekuja. Maana tunapoendelea kule mbele mambo kama yanapungua. Hii ni swala kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Moja, mbili, ameamua makusudi kabisa wale ambao mabinti wanapata ujauzito warejee shuleni. Maana asingerejea shuleni angefanya nini? Ndio mambo kama hayo. Hana kipato, haji pa kwenda. Ametusaidia. Sasa kuna malengo yale ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Haya ambayo nimesema kama serikali, mimi kama msaidizi wa Mheshimiwa Rais nampongeza Mheshimiwa Rais. Hii ni moja ya jambo. Ni moja ya jambo na wanahabari. Hawa watu wangekuwa warudi shuleni, Mnafahamu. Na uzuri Helen, wewe ni mwanahabari. Na uzuri Helen unaishi Nzasa. Umekuja kama mtu wa Nzasa, kama mwanahabari. Helen oye. Lakini wewe ni mzazi. Wewe ni mama. Wewe ni mama. Nanyi mnafanya kazi kubwa sana. Jaribu kufikiria leo hii kama Mheshimiwa Rais asingeruhusu mabinti wana ujauzito kurejea kusoma, ingekuwaje? Na tufikirie pamoja tu. Tufikirie pamoja tu. Hii ni moja ya makusudi ya serikali kuondoa mambo hayo. Hawa wana kazi ya ziada, wawe na kitu cha kufanya. Leo wanarudi shuleni bila malipo yoyote. Moja hiyo, mbili. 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 Hiyo moja. Cha pili, nimezungumza tena kusema kwamba sisi kama wazazi na walezi, hili ni swala jamii nzima. Jamii nzima. Jamii nzima. Yalikuja malalamiko kwangu hapa, najibu swali lako. Kuna eneo moja pale walikuja watu mimi hapa ofisini. Wakaniambia bwana sisi hapa tuna kelele. Kweli wakaja kikao kama hivi hivi na nikawaita. Kikao cha kwanza hawakuja kwa sababu wao wana vyeo. Nikamwambia jamani, bila kujali nafasi yetu katika jamii yetu, mje tuzungumze. Kikao cha pili wakaja. Tukazungumza, wale wenye ile bar walipunguza sauti. Wakaenda China kununua vifaa ambavyo ule mziki unapigwa eneo lile la pale pale na sauti ikashuka na sauti haitoki nje. Hapa jirani tu hapa. Hapa tu jirani hapa. Na kujibu swali lako Helen. Mziki hakuna, watu wanakula good vibe kama wanavyosema vijana, bata kama kawaida. Wale wakakuta ofisini kwangu wakasema DC bado mambo yanaendelea. Nikatuma timu kaenda kukagua, kuta sauti hamna kabisa. Wale jamaa wakasema sisi tulazima kabisa sauti. Tutapiga mziki kama ule mziki wa ndani. Na tusabufa ulie. Wakaweka hivyo. Kuna vile vifaa. Wale majirani wakaja tena, wakasema DC bado magari yanapaki ile eneo hili yanaziba. Sisi kurudi nyumbani tunashindwa kuingia kwetu. Nyinyi mliniambia sauti, magari bana, tukusema na hili. Wale wenye ile bar wakanua sehemu jirani, wakaweka parking, magari yanapaki barabarani. Vikao hivyo. Ndio maana nataka tukae kikao nyinyi, hamkunielewa tu. Wakaona sema sisi katika way forward yetu tumesha hivi na hivi na hivi. Sawa sawa. Barabarani hamna magari tena. Tumeenda, wao wakarudi. DC bwana unajua, watu kwambia ukweli. Wao sio parking. Pale ni pachafu. Kuna uchafu mwingi. Wao wenye klabu ile wakasema kama sisi hatuna tabu, tuta employ watu kufanya usafi mtaa mzima. Wakawalipa watu kufanya usafi mtaa mzima. Mtaa ule ni msafi, ukienda utaamini. Na kuna miti mingi. Wananchi wakarudi, mkuu, sisi sio usafi. Dada poa. Wanasimama hapa. Mimi mbona mkuniambia mapema? Mbona mkuniambia mapema hii? Mbona mapema hii? Kwa hiyo tukaongea nao na vyombo vikasimamia, na nikaongea na wazazi wa maeneo ya kule na walezi wa maeneo ya kule, na wakasema hawa wanatoka mbali, sio karibu na kwetu hapa. Kwa wito wangu mimi kwenye hili, wanahabari, kwanza wanahabari mtushikane na sisi kutoa elimu, kusema fursa za kiuchumi. Serikali inatoa 10%, wakae kwenye vikundi, waje tutawapa fedha za mikopo hao madada poa, wajiunge, mtoe elimu wao kwamba bila asiyefanya kazi halali na asile, mseme kuna option, serikali inatoa 10%. 2, wenye ulemavu. 4, vijana. 4, akina mama. Sisi Kinondoni kwa mwaka huu, mwaka uliopita tumetoa bilioni 2.5. Mwaka huu tutatoa ngapi mkurugenzi?
Kwenye robo tu tulitoa milioni 2, tunategemea
Kwenye robo tutatoa bilioni ngapi robo?
kutoa bilioni 5 kwa mwaka.
Yes. Kwa mwaka huu fedha 2022 kwenda 23 tunategemea kutoa bilioni 5. Naomba media mtusaidie. Wakati Mheshimiwa Rais ametoa elimu bila malipo, watu waende shuleni, tunaokoa. Moja, biashara hiyo kuendelea kwa mtaani, maana kuna kazi za kufanya huko. Mbili, ukijifungua rudi shuleni, maana muda mrefu tunaokoa. Mbili hiyo. Tatu, media mtusaidie kutoa elimu. Kuna mikopo ipo inatolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wajiunge kwenye vikundi 5 mpaka 10, Wenye ulemavu hata akiwa mmoja tunatoa sisi mikopo. Mwaka huu tuna bilioni 5. Mtusaidie vyombo vya habari. Sasa ni mtambuka hii. Nne, wenye mabaa mna wajibu pia, kinacholalamikiwa huko pia mavazi yale, au ni wateja wenu, ni wateja wenu. Tena kuna wengine kabisa wanasema mbona jana hamjakuja? Wenye mabaa pia mna wajibu wa kusimamia hili, na sisi kama vyombo Helen tutasimamia kwa mujibu wa taratibu na sheria, lakini nimezungumza kwa urefu ili mjue hili ni swala mtambuka la sisi wote, tusitupe mzigo kwa sehemu moja. Pia niombe tu viongozi wa dini pia watusaidie kuzungumzia. Najua wanafanya kazi nzuri sana, wanatusaidia wote. Asante viongozi wa dini, tusichoke viongozi wa dini, wito wangu tusichoke, tusichoke, tusichoke. Utamaduni huu sio wa kwetu, tusichoke, tusichoke. Elimu hiyo endelea kutolewa. Sisi kama serikali tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, elimu bila malipo. Tunamshukuru kuruhusu watoto wakipata. Sasa sisi ni watoto au sio watoto, ili sijui. Yaani wakipata ujauzito shuleni, si ndio? Warejee wapi? Shuleni. Ndio moja mbinu ambayo serikali inazitumia. Wanahabari mwendelee kutoa elimu, kutangaza fursa za kwenye utalii. Kuna Royal Tour ile utalii, fursa za miradi mbalimbali, mtoe hiyo ili waache kazi hizo waje kazi hizi. Maana wakati mwingine unajua unaweza kutumia nguvu, kumbe ni brain. Uzuri na madaktari mimi hapa mnafahamu, kumbe ni kwenye brain. Kwa hiyo tunaweza kuanzia kwenye akili zao kwanza, kuambia kuna kazi zingine halali za hii, na sisi tutaingia na vyombo vyetu vya usalama, tutaifanyia kazi, tunaendelea kuifanyia kazi, lakini swala kufanya kupeana ushirikiano. Kama nilisema kwa namna hiyo, si kama nimeeleweka.